Habari yako, jina langu ni Rachel Robin. Siku hii ya leo nakuletea update ya ambayo yamejiri, na moja ya mambo ambayo yanaongelewa siku hii ya leo ni kitendo cha Wamarekani, serikali ya Trump kuwanyima visa wa Palestina, viongozi wa Palestina kwenda katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kule Marekani. Yaani inamaanisha kwamba kiongozi Mahmoud Abbas wa Palestina na kundi lake wamekataliwa visa kwa ajili ya kwenda katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kule Marekani. Hii imekuwa ni habari kubwa kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinazidi kuonyesha ni jinsi gani ambavyo hawa Palestina wananyimwa haki yao. Sasa kwanza kabisa cha kujiuliza, je, Wapalestina ni wanachama wa Umoja wa Mataifa? Hapana. Palestina sio wanachama wa Umoja wa Mataifa, ila wamepewa kiti ndani ya Umoja wa Mataifa cha kudumu ambacho au cheo chao ndani ya Umoja wa Mataifa tunawaita ni maobservers, ni watazamaji, wanaangalia, wana observe kile kinachoendelea, lakini sio wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mara wanapo apply kuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa, Marekani huwa wanatumia kura yao ya veto kublock ilo azimio. Kivipi? Marekani moja ya nchi ambazo zimeunda Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umeundwa na nchi tano zilizoshinda vita kuu ya pili ya dunia. Nchi hizo ni Urusi, China, Marekani, Uingereza na Ufaransa. Ndo ziliunda Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hizi nchi ndio huwa zinaongoza baraza ambalo linaitwa United Security Council, yani baraza la usalama la Umoja wa Mataifa. Na hizi nchi tano ndo zina nguvu ya kura ya veto, yani kura ya kupinga maazimio mbalimbali. Kwa hiyo hizi nchi tano ndo zinaweza kuidhinisha nani apigwe au nani asipigwe, au nani afanyiwe kitu fulani au nani asifanyiwe kitu fulani. Ni hizi nchi tano. Endapo mmojawapo atatumia kura ya veto kupinga, jambo haliwi. Kwa hiyo sasa Palestina wamekuwa wakipeleka maombi ya kutaka kujiunga kuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa, lakini Marekani wamekuwa wakipinga, wakitumia kura ya veto kupinga. Kwa nini wanapinga? Kwa sababu Palestina kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa itakuwa ni safari ya wao kuanzisha taifa. Hicho kitendo maana yake ni kwamba kitakwenda kinyume na sera za Israel, na Marekani yuko pale kwa ajili ya kulinda sera za Israel. Kwa hiyo hatataka kuona kwamba sera za Israel zikivurugika. Kama tunafahamu, Israel ni nchi muhimu sana kwa Marekani, kwa sababu Marekani anaitumia kama kambi yake ya jeshi pale Mashariki ya Kati na kituo chake kikuu cha ujasusi pale Mashariki ya Kati kwa ajili ya kuchunguza au kufanya kazi zake mbalimbali katika mabara matatu, yani bara la Afrika, bara la Asia na bara la Ulaya. Kwa hiyo Israel ndio kituo kikuu cha Marekani pale. Kwa hiyo umuhimu huu ambao Israel anao kwa Marekani, anavyosimama kama kambi ya jeshi ya Marekani pale Mashariki ya Kati, unafanya Marekani aweze kulinda maslahi ya Israel kwa nguvu zozote zile, kwa sababu anaitumia ardhi ya Israel kwa manufaa yake. Kwa hiyo kama Israel wanaona kwamba kwao ni hatari Palestina kuundwa katika Umoja wa Mataifa, Marekani watablock hilo azimio. Hivi ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo Wapalestina mpaka leo wanashindwa kuwa wanachama, bali wao ni maobservers, watazamaji, wapenzi watazamaji. Swali lingine watu wanajiuliza, kwa nini Marekani ina nguvu ya kuzuia watu wasiende katika Umoja wa Mataifa kwenye mkutano? Mkutano wa Umoja wa Mataifa unafanyikia katika jengo la Umoja wa Mataifa, makao makuu, na makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako kule Marekani katika mji wao wa New York. Sasa basi, kwa kuwa makao makuu yako kule Marekani New York, inabidi kama unaenda katika huu mkutano uingie katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo wao hapo sasa ndio wanakapo kukaba kwa kukunyima visa. Je, wana mamlaka ya kunyima mtu visa kuingia katika mkutano wa Umoja wa Mataifa? Hawana hiyo mamlaka, sheria haiwaruhusu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka 1940 ilikuwa ni miaka miwili baada ya Umoja wa Mataifa kuanzishwa, Marekani walisaini mkataba na Umoja wa Mataifa, mkataba ambao unaitwa Headquarters Agreement, yani makubaliano ya makao makuu. Huu mkataba unasema kwamba Marekani hawana mamlaka ya kuwakatalia wanachama au watu wanaokwenda katika Umoja wa Mataifa. Hawana hiyo mamlaka kuwakatalia kwenda.
Kwa sababu kwanza kabisa, japo makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako Marekani, lakini kisheria makao makuu ya Umoja wa Mataifa hayako Marekani. Kwa hiyo kila mtu hata kama ni adui wa Marekani ana mamlaka ya kwenda katika jengo lile la Umoja wa Mataifa, kwa sababu unapokanyaga lile eneo wewe hauko Marekani kisheria, ila kijiografia ndo uko Marekani, lakini kisheria pale sio Marekani. Kwa hiyo Marekani hawana mamlaka na lile eneo lote ambalo Umoja wa Mataifa wameweka makao yao makuu. Marekani hawana mamlaka. Ndio maana hata Warusi pamoja na kwamba waliwekea vikwazo wakawanyima wasiende Marekani, lakini kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa Warusi walikuwa wanashiriki kama kawaida na bado wanashiriki kama kawaida, kwa sababu lile eneo ambao makao makuu ya Umoja wa Mataifa lipo hapawahusu Marekani, japo kijiografia ni Marekani, kisheria hapawahusu Marekani, bali kisheria lile eneo ni milki ya wanachama wote wa Umoja wa Mataifa, tukiwepo sisi wa Tanzania. Ni milki. Kwa hata sisi tukigombana leo na Marekani, pale sisi tunaenda kama kawaida, kwa sababu ni milki ya kila mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa una nchi wanachama 193, kwa hiyo wote wana haki ya kwenda pale pasipo kuzuiliwa, wakiwemo na wageni wa Umoja wa Mataifa kama hao wa Palestina ambao wamepewa kiti cha kuwa ma-observers. Pamoja na kwamba sheria inakataza Marekani kuzuia, lakini kuna kitu kinaitwa usalama. Yaani sheria inamruhusu Marekani kuwazuia wale watu ambao wanahisi watahatarisha usalama wa nchi yao kama magaidi na vitu kama hivyo. Na Marekani wanatumia kigezo cha ugaidi kwa Wapalestina kusema kwamba wanahatarisha usalama wao. Kwa hiyo hawa kina Mahmoud Abbas wanaonekana kwamba kama vile ni magaidi. Kwa hiyo ndio maana wametumia hicho kigezo cha kusema kwamba kutokana na usalama wetu hawa watu hatutaki kuwaingie katika nchi yetu kwa sababu ya usalama wetu. Umeona? Kwa hiyo hiko ndio kigezo. Lakini nataka nikukumbushe hawa kina Mahmoud Abbas wao huwa wanapatana na Marekani pamoja na Israeli, na wamesaini mikataba mingi na Wamarekani na Waisraeli, na huwa wanashirikiana. Ambao hawaelewani na Wamarekani ni wakina Hamas, kundi la Hamas na washirika wao. Kwa hiyo nafikiri wakina Mahmoud Abbas watakuwa wamejifunza kitu, kuona kwamba hawa watu tunashirikiana nao, tunasaini mikataba. Hata watoto wa Mahmoud Abbas ni mamilionea, wanafanya biashara pia na Wamarekani, hivi ndivyo habari zinavyosema, lakini wamenyimwa visa na Wamarekani. Umeona? Hii yote ni kwa sababu gani? Hii yote ni kwa sababu tu kama nilivyosema, mwezi ujao kuna mataifa yanakwenda kutambua taifa la Palestina, mataifa makubwa kama Uingereza, Ufaransa, Australia, Canada. Haya ni mataifa makubwa sana. Kitendo cha kutambua taifa la Palestina mwezi ujao kwenye mkutano kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Wakina Mahmoud Abbas wakiwepo pale wakapiga na picha na nini, kwa ni kubwa sana kwenye vyombo vya habari. Marekani na Israel wanajaribu kuzuia angalau hata tu kusiwe na picha za kumbukumbu za kina Mahmoud Abbas wakiwa wamesimama na viongozi wa hizi nchi kubwa ambao wanakwenda kutambua taifa la Palestina. Nafikiri hiki ndicho wanachojaribu kuepusha, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari Wapalestina wamekuwa wanaonewa huruma na kuongelewa kwa mazuri badala ya kwa mabaya kama vile ambavyo ilikuwa mwanzoni. Mataifa makubwa sasa hivi yanawaona wale ni wahanga na wako tayari sasa hivi kutambua uwepo wao, tofauti na mwanzoni ambao Marekani na Israel walikuwa wamejaribu kuionyesha dunia kwamba wale ni magaidi. Tukio kama hili la Wapalestina kukataliwa kuingia katika Umoja wa Mataifa, je, limewahi kutokea hapo kabla? Ndiyo. Mwaka 1988 rais wa Marekani wa kipindi hicho alikuwa anaitwa Ronald Reagan aliwahi pia kuzuia hilo wasiingie. Kipindi hicho ni Yasser Arafat ndo alikuwa kiongozi wa PLO. Nini kilifanyika? Wamarekani walilaaniwa sana kimataifa na Umoja wa Mataifa, kwa kuwa ni miliki ya watu wote, si miliki ya Marekani. Umoja wa Mataifa kipindi hicho walichokifanya, walihamisha ule mkutano wakaenda kuufanyia Geneva, Uswizi, ili tu Yasser Arafat ashiriki na apate nafasi ya kuhutubia ule mkutano. Iko ndo kilichotokea. Jina langu ni Rachel Robin na hii ni Robin Media. Kwa wewe unayependa kutangaza biashara yako na sisi, karibu. Bei zetu ni nafuu na namba yetu ni 0745 86 11 07, 0745 86 11 07. Bei zetu ni nafuu, tutakutangazia na maelfu Ya watu wataona kwenye mitandao yetu ya kijamii na hapa katika.